Ni katika uwanja huo wa ndege wa kimataifa Kamuzu, akisubiriwa mgeni huyo Rais Samia Suluhu Hassan akiwakilisha Tanzania kwenda kukutana na mataifa mengine. Ndege tayari imeshatua, tunaambiwa taarifa hizo hapo, ni kusubiriwa sasa kutoka katika ndege hiyo na kupokelewa na wenyeji wa nchi hiyo Kamuzu hapo uwanja ndege wa kimataifa huko Malawi. Hali ndio ilivyo. Nikumbushe tu ni mkutano wa 41 wa wakuu wa nchi wa SADC, ambapo pamoja na mambo mengine wakuu hao watathibitisha nchi ya Malawi kuwa mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Agasti 2021 mpaka hapo Agasti mwakani. Ikumbuke kwamba kila nchi wanachama kuna huo mzunguko na utaratibu wa kuwa mwenyekiti kwa muda wa kipindi cha mwaka mmoja mmoja, kama taarifa ambavyo iliwahi kudokezwa hapo kuanzia jana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba safari hiyo ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhudhuria mkutano huo. Mapema leo Rais Samia alitokea pale makao makuu ya nchi Dodoma kuanzia safari hiyo, na tayari ameshafika salama kabisa hapo, kusubiriwa ni kupokelewa kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine. Matangazo hayo ya mkutano huo tutaweza kushuhudia vile vile kama ilivyotolewa taarifa na Ikulu kupitia mitandao yao, lakini na vyombo mbalimbali vya habari, hata hapa TBC tukitaraji kuonyesha mkutano huo kuanzia hapo kesho wa siku mbili, Agosti 17 na 18. Ikumbukwe nchi ya Malawi na Tanzania zimekuwa na uhusiano vile vile, ukiacha mbali masuala haya ya SADC. Na kumbuka miaka miwili nyuma Aprili, hayati JPM ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano alifika pia kutembelea pale Malawi, na vile vile Malawi wamekuwa wakija hapa nchini mara kwa mara kutembelea katika kuweka uhusiano wa mataifa haya mawili. Chakwera rais alikuja pia hapa Tanzania kwa ajili ya kuendeleza huo uhusiano wa Tanzania na Malawi. Lakini hili Malawi ikiwa ni mwenyeji wa mkutano huo kwa nchi hizi za SADC, sasa amemkaribisha Tanzania, huku pia vile vile mataifa mbalimbali yakitaraji kuwasili hapo Malawi, viongozi hao wa wakuu wa nchi wa SADC kuwasili hapo Malawi kwa ajili ya shughuli za mkutano huo. Kwa mbali unaiona ndege hiyo ya Tanzania, kumradhi, picha hizo kucheza cheza ama kutotulia kwa sababu tu ya changamoto katika eneo hilo na upatikanaji wa picha zenyewe, lakini bila shaka tutaweza kushuhudia kwa uzuri zaidi picha hizo zinacheza cheza, lakini ndege hiyo ya Tanzania hapo ikiwasili Lilongwe, Malawi, kwa ajili ya kushusha Rais Samia Suluhu Hassan.
Bendi kubwa.
Mtazamaji wa TBC1, matangazo haya moja kwa moja kutokea pale nchini Malawi katika uwanja wa ndege wa Kamuzu, ndege hiyo Air Tanzania ikiwasili hapo, inamaanisha Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshawasili kuhudhuria kikao hiko cha SADC ambacho kitaanzia hapo kesho, na kikao hiko kilitanguliwa vile vile na mkutano ambao ulifanyika kwa wiki moja kuanzia Jumatatu iliyoisha mpaka Ijumaa hapa hapa Dar es Salaam, mawaziri mbalimbali ambao wanawakilisha vitengo mbalimbali vinavyohusiana hapo SADC walikuwepo katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere kujadili masuala mbalimbali, ishara ya kuelekea katika mkutano mkuu kabisa wa kwenda kukabidhi kijiti cha wenyekiti ambapo sasa shughuli itakuwa kwa kiongozi mwingine hapo Malawi. Ajenda nyingi zikijadiliwa hapo, lakini swala la ulinzi na usalama ni kati ya masuala makubwa ambayo SADC vile vile yamekuwa yakizungumza kwa nchi wanachama wa SADC ukanda huu, lakini mahusiano mema, uchumi, masuala ya biashara nayo yakizungumzwa mara kwa mara katika nchi wanachama wa SADC hapo. Hivyo tukitaraji vile vile pamoja na kukabidhiwa kuidhinisha kijiti cha uwenyekiti huo, lakini mengi yakiwa ni mwendelezo wa kujadili katika ustawi wa jumuiya hiyo. Najua swala la corona limeathiri mataifa mengi, nayo ni ajenda ambayo huwa inazungumzwa mara kwa mara, na hususan kwa kipindi hiki ambapo baadhi ya mataifa tayari wameshaanza kupokea chanjo hiyo ya corona ikiwemo Tanzania vile vile. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali wa ratiba yao kwa mwaka inavyokuwa. Ndege ya Tanzania kiwasili hapo huku maandalizi ya kupokea mgeni huyo. Niliona baadhi ya picha kwenye mitandao ikionyesha vile vile mabango yakiwekwa huko kwa ugeni huo wa Rais Samia. Bila shaka viongozi wengine wakuu wa nchi nao watakuwa wakikaribishwa. Kumbuke vile vile tuliwahi kuwa na mkutano mkubwa hapa Tanzania kumuidhinisha vile vile wakati tukikabidhiwa kijiti cha uwenyekiti ambapo Rais hayati JPM alichukua nafasi hiyo. Pia kulikuwa na shughuli kubwa ya kitaifa. Kwa hiyo hivi Malawi hapo, hilo ni jambo kubwa la kitaifa, maana ugeni ni wa viongozi wakuu wa nchi, ambapo mara nyingi marais wenyewe wakiwasili hapo, kama si basi ni wawakilishi ambao vile vile watakuwa ni viongozi wanaofuata kwa ukubwa katika uongozaji wa taifa husika. Hivyo Malawi leo na kesho mambo yanakuwa yote macho na masikio ni katika mkutano huo wa SADC, tukitaraji mambo yatakuwa mazuri na tukiombea vile vile mkutano huo uweze kufanyika kwa amani kama ulivyowahi kufanyika katika mataifa mengine. Mkutano huo utafanyika tarehe 17 na tarehe 18 Agosti. Hivyo ni wa siku mbili. Air Tanzania tayari imeshafika hapo. Sasa kinachosubiriwa ni taratibu za wageni hao kushuka hapo, ama Rais Samia kushuka hapo na kupokelewa kwa ajili ya ratiba nyingine. Mwaka 2017 kiwanja hiko nacho kiliwahi kufanyiwa marekebisho makubwa, hivyo kina uwezo mkubwa wa kupokea ndege kubwa kama hiyo ya Air Tanzania, na hii ni ishara nzuri kwa angalau kwa nchi za Afrika sasa zikijinasibu katika safari hizi za anga. Maboresho ya viwanja mbalimbali yamechangia safari hizi za anga kurahisika zaidi. Hivyo ni rahisi basi kwa ndege kutua na shughuli nyingine zikienda kwa haraka zaidi. Nchi hizi za Afrika zikijinasibu nazo katika safari hizi za ndege. Tanzania nayo umeona ikifanya marekebisho katika viwanja vyake mbalimbali vya ndege, kiacha mbali hapo Dar es Salaam, lakini mikoa mbalimbali, Dodoma pale safari ilipoanzia, kiwanja vile vile kimerekebishwa huku kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa. Tayari viongozi wengine hapo wa serikali ya Malawi Wakimngojea mgeni wao huyo kwa ajili ya kumpokea na kufuata taratibu nyingine.
So you're from Tanzania. Just have to give space for those, the minister who is going to just let some space, wait, we need some space here.
Move this side.
Move that side.
Move. This side, this side.
Focus yao.
Hey.
Ili
Oh, Tanzania embassy. Yeah, but then we need to get some space for the bosses who are coming that beside you.
Asabange line maintain apa sunte. You should observe this line as a matter. Okay. Go back.
Naam, sasa hapo taratibu hizo nafikiri zimeshakamilika kwa ajili ya rais kushuka hapo. Ukimwona hapo waziri wetu wa mambo ya nje ambaye alishafanya safari hiyo tangu jana, tukimwona akiwa kule Malawi kwa ajili ya kuangalia taratibu nyinginezo hapo, akimpokea sasa hapo rais ambaye muda si mrefu akishuka hapo. Wasafiri huongoza safari hao wengine wakianza kushuka, wahudumu hao katika ndege na baadhi ya maafisa wengine ambao wameambatana katika safari hiyo, na kisha bila shaka Rais Samia Suluhu Hassan atashuka hapo. Viongozi wengine kutoka taifa hilo la Malawi, na vile vile tukimwona hapa waziri wetu wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula naye akishuka akiwa hapo kwa ajili ya kupokea. Pia alishafanya safari hiyo akiwepo hapo Malawi. Tangu jana tulishuhudia akiwepo huko. Naam, sasa Rais Samia Suluhu Hassan huyo akishuka rasmi kwenye ndege hiyo, maanisha kwamba tayari wasili hapo, akikaribishwa na wenyeji, viongozi mbalimbali wa hapo. Naam, ongezi mawili matatu, karibu mgeni. Naam, sasa Naam, sasa tayari ameshashuka hapo na kuingia kwenye gari hilo sasa kwa ajili ya kuenda katika sehemu husika ambayo ataenda kukaribishwa na kufuata ratiba nyingine. Ndio ambavyo hali ilivyokuwa hapo, Rais Samia Suluhu Hassan akishuka hapo katika uwanja huo wa Kamuzu nchini Malawi kwa ajili ya ratiba ambazo zitafuata mkutano wakuu wa nchi wa SADC ambao utafanyika kuanzia 17 na 10 na kuishia 18 Agasti mwaka huu kwa muda wa siku mbili. Alianzia pale Dodoma safari yake akitua hapo Malawi na taratibu nyingine. Mimi ni Halid Ganga na tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea huko nchini Malawi. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali hapa hapa TBC 1.
Yeah. TBC1, ukweli na uhakika. Mafia, kisiwa kilichosheheni vivutio vya utalii na kila aina ya samaki.